Wewe vinakuhusu nini?
Ah, mbona mapema sana na sio kawaida yako?
Jofu, fanya kazi yako ya ulinzi na sio kutaka kujua anaingia na kutoka.
Maya, unatakiwa utenge muda wa kazi na muda wa maisha.
Nisikilize Neli, naweza nikawa nipo kwenye mahusiano na wewe, lakini kumbuka kazi ndio kipaumbele changu.
Jamani Alvin, kiburi chako hicho kitakupeleka wapi na kitakusaidia nini? Na katika hali ulionayo, wakati mwingine ni bora kukubali msaada, na msaada unakuwa unakuja kwa mtu usio mtarajia kabisa.
Anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Nilikumisi sana Ana.
Yaani hata mimi nilimisi sana hiyo ofisi. Yaani huko nilipokuwa, nilikuwa nahisi kabisa kuna madini yananikosa mwilini. Sijui unanielewa. Kwanza subiri kwanza. Nataka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati mimi sipo. Niambie haraka haraka kabla utatukuta.
Ana, ndio kwanza umefika na unaanza kuulizia umbea kweli?
Ah, wewe nawe jamani. Nataka kujua ni kitu gani kinaendelea ili nijue sasa naanzishaje shamra shamra langu. Sijui unanielewa. Sasa nitaanzishaje na kati sijui kinachoendelea jamani kweli. Oh, Madam Nice huyo wewe. Ndio nimeingia ofisini sasa kama unavyoniona ndani ya mjengo.
Natoka kwa nilikotoka nasikia kelele.
Ah, jamani, usiseme makelele. Sema ofisi imechangamka, imekuwa hot.
Oh, Mr. Katunzi. Karibu.
Asante.
Karibu ofisini kwangu.
Nilikuwa na appointment na Maya.
Unamaanisha nini ukisema na appointment na Maya? Si unafanya kazi na mimi au umeagiza kazi nyingine?
Madam Maya alisema nikupeleke ofisini kwake. Ni
Oh, Mr. Katunzi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ofisini kwangu. Ni huko.
Asante.
Kwani ni kitu gani ambacho kinaendelea jamani? Eti huyu si ni mgeni wa nani? Au kuna kipimo nimekimisi hapa?
Mr. Katunzi ameagiza ramani nyingine?
Hapana. Kwa unavyojua sijapokea oda nyingine zaidi ya ile ya awali.
Nifuate ofisini kwangu.
Jamani, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Si mniambie lakini. Nitakuja kufa kwa umbea mimi.
Hakuna mtu anajua Ana, kama unavyoona.
Wewe tena. Yaani unachokijua ni umbea umbea. Kwa nini usirudi ofisini kwako ukakae mezani pale ukamalizia vile viporo vyako vibakisha? Unakaa tu kuchonga chonga hapa.
Nzuri. Za kwako Razaki. Yaani hatujaonana kwa mwaka sasa. Unaonekana hata hujanimisi jamani kweli.
Mimi nikumisi wewe. Labda una akili.
Kazi muhimu lakini umbea ni muhimu zaidi shoga yangu. Yaani na muda mrefu sipo ofisini, ndio kwanza nimeingia alafu niingie kichwa kichwa. Nisije nikaripuka bure.
Ana,
Sikia, hapa naenda mezani kwangu kwanza. Sawa eh? Ila sasa muda wa chakula. Naomba uniandalie kila kitu. Nataka unikusanyie ubuyu wangu wote, alafu mimi sasa nitajua jinsi gani ya kumumunya. Si umenielewa?
Lakini
Hakuna cha lakini. Hakuna cha lakini. Nataka uniandalie kila kitu. Kiwe standby, okay? See you later.
Anapenda kusikilizwa yeye tu, kusikiliza wenzake.
Naomba faili ya project ya Mr. Katunzi mezani kwangu sasa hivi.
Nilishampatia Madam Maya.
What?
Ndio, jana ni
Jana nini? Wewe una akili kweli wewe? Eh? Ule mradi ulikuwa wa kwangu mimi. Yaani imekuwaje ukaenda kumpatia Maya?
mwenyewe alikuwa anautaka leo asubuhi mapema sana. Na kwa kuwa jana uliondoka, kwa hiyo ikabidi nimpelekee Madam Maya.
Ulishindwa nini kunipigia simu?
Nilipiga sana simu yako lakini haikupatikana. Na kwa kuwa kazi ilikuwa inahitajika kwa haraka sana, ndio nikaamua kumpelekea Madam Maya.
Kwa hiyo kwa ukaona ni vyema kupeleka kwa Maya na sio kunisubiri mimi eh?
Kwa sababu ulitakiwa kukaguliwa kabla ya kufika kwa mteja.
Naona umeamua kutumia akili ya suruali yako na sio akili ulizopewa na Mungu, si ndio?
Ndio.
Toka. Toka! Hmm?
Lazaki my dear. Niambie ukweli. Nilivyoondoka kunimisi.
Yaani ulivyokuja tu nilijua kabisa hizi ni shida kabisa zimekuja. Ni afadhali nilivyokuwa hapa ofisini peke yangu, najua nina mikazi, hata kama nina kazi lakini najionea ni sawa kuliko kuwa na wewe hapo ofisini.
Mwenyewe? Unamaanisha nini kusema mwenyewe? Huyo malaya yako yupo? Eh? Nilijua tu, nilijua hapa lazima kuna kitu. Nilijua kuna kitu tu. Yaani nilitamani umkamate nikiwepo nishuhudie atavyokuwa. Jamani, kwa nini imetokea nikiwa sipo? Imeniuma sana.
Wewe fikiria utakavyofikiria. Unaweza ukaniacha nikaendelea na kazi yangu?
Unajua jinsi gani nilivyokuwa nimekumisi hizi? Hmm? Alafu kwa kuwa Zuha hayupo, ametoka katika picha. Unaonaje stay in the frame na mimi tena?
Ana, nadhani wewe mwenyewe umejionea hali halisi pale reception.
Sasa mimi hali ya reception inahusu nini? Hmm?
Yaani sikutegemea kama unaweza kuongea huo upuuzi wako, na endapo kama Madam Maya au Madam Nice akakukuta umekaa juu ya hiyo meza na muda huu wa kazi. Mimi sitaki kuwa katika janga moja na wewe. Naomba sogea.
Oh jamani, Lazaki ni mtoto mzuri sana. Hataki kuonekana ni backbencher.
Ana!
Sasa makelele ya nini? Unataka kunipasua ngoma ya masikio au?
Sogea niendelee na kazi zangu.
Nenda kufanya kazi kwanza. Lakini mimi leo hatujamalizana.
Kwani ulikuwa hujawasiliana na Nice? Na mbona niuliza tena? Pia kwani ofisi yenu hii haina mpangilio?
Sio hivyo Mr. Katunzi. Kama nilivyokuambia, Nice sio mwajibikaji kabisa. Na ule muda uliokuwa unamuona pale ndio alikuwa anafika. Pia simu zake toka jana hazipatikani. Alafu atatupa shida kuwasiliana naye yule.
Oh, basi sawa. Kwa kuwa nyinyi ni kampuni moja, nadhani mtakuwa mnaelewana. Tunaweza kuanza.
Okay, just a moment. Happy, niitie Neli sasa hivi.
Lakini kuna Madam Nice sasa hivi.
Hii ni muhimu zaidi. Naomba mwambie aje ofisini kwangu.
Sawa madam.
Neli, hivi unajua niliupigania vipi ule mradi mpaka nikaupata? Kirahisi rahisi tu ukaamua kumpa Maya. Neli, hebu niambie ukweli. Amekupa nini ambacho ni special mpaka ukaamua kumpa mradi wangu? Ha?
Hakuna kitu kama hicho madam.
Hakuna kitu kama hicho vipi? Ha? Kazi yangu ni yangu. Kazi ya Maya ni ya Maya. Sasa imekuwaje umeenda kumpa Maya kazi yangu? Na unajua kazi yangu ni yangu na ya Maya ni ya Maya.
Samahani madam. Unajua mimi sikuwa nafikiri nini kitakachotokea mbeleni. Mimi nilichokuwa nafikiri ni kuhakiki kazi tu na kufikisha kwa mteja kwa wakati.
Unataka nini?
Neli naitwa na Madam Maya.
Si unaona nina mazungumzo naye au uoni?
Amesema sasa hivi. Na Nice ni kuhusu mradi wa Mr. Katunzi.
Neli, siku nyingine ukija kuniharibia kazi kama hivi, ole wako. Ulete kiherehere chako kama hivi, utanijua. Alafu mwisho wako utakuja kuwa mbaya.
Sawa.
Mr. Katunzi akiondoka, naomba unipe taarifa.
Sawa madam.
Maya, raundi hii hapana.
Nasikia unaanzisha project nyingine ya apartment huko Goba.
Wewe naye pia mdadisi sana. Umeijua mpaka na hiyo?
Kama unavyojua, ukiwa kwenye hizi biashara itabidi uwe chap kuona na kusikia pia.
Unajua kadri ninavyozidi kuongea na wewe, nazidi kukupenda. Mradi wa Goba upo, ila bado upo kwenye bajeti. Na kama nikipata kitu ninachokipenda, safari lazima nirudi kwako pia.
Basi nitazidi kukufurahisha Mr. Katunzi. Amefika. Neli, Mr. Katunzi amependa ramani uliochora. Lakini kuna vitu vidogo anataka uongezee.
Mnaweza mkakaa mkajadili hilo.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Mke wangu,
Boss lady, boss lady,
Unasemaje?
kwa nini usifikirie kuhusu uamuzi wako mke wangu? Ujue hii itatugharimu wote.
Wala sijali kuhusu maamuzi yangu. Maamuzi yangu yako sahihi kabisa. Ukitaka tuendelee mimi na wewe, fuata ninachokitaka mimi. La sivyo, tugawane mkono wa heri.
Hawezi kuvunjwa, anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Lazaki, hili faili sikuliacha hivi. Imekuwaje? Mbona nimevurugika?
Siwezi jua kazi zako, maana alikuwa anafanya Zuu kabla mimi sijarudi na kuzichukua.
Huyu mjinga naona amefanya makusudi na kutaka kuniharibia kibarua changu kabisa. Ona sasa, naanza kila kitu upya. Sasa ndio ujinga gani huu? Kwanza narudi lini? Nataka aje atengeneze yeye mwenyewe kwa sababu imenichukua mwezi mzima kutengeneza mpangilio.
Zuu arudi tena.
Kivipi? Amefukuzwa au?
Wewe jua tu hilo kwamba hawezi kurudi. Na kama unatafuta mtu wa kupiga naye umbea, tafuta mtu mwingine na sio mimi.
Jamani, dunia ina siri. At least watu wengine wameweza kuona mabaya ya huyu binti. Mimi nilikuwa nawaambia, eh? Huyu cha upole ana makucha yake, ana makucha yake, lakini hamkuniamini. Mmeona? Mmeona lakini.
Ana, naomba uniache nifanye kazi zangu kwa utulivu.
Jamani, naona mambo mengi yametokea mimi nikiwa sipo. Yaani mimi ndo maana napenda kuhudhuria kazini. Niwe naumwa au siumwi. Yaani kwa sababu naogopa tu kupitwa na vitu kama hivi. Yaani hata nilivyokuwa shuleni, nilikuwa nahakikisha naenda shuleni kila siku kwa sababu sitaki kupitwa na vitu vidogo vidogo kama hivi. Yaani unajua nini? Kama huyo binti kafukuzwa hayupo, hii kazi niko tayari kufanya hata mwaka mzima, hata miaka miwili mitatu minne nafanya. Lakini lazima nijue kwa nini amefukuzwa. Yaani hilo lazima nijue. Yaani hapo naona kama muda wa kula unachelewa, natamani muda wa kula ufike nikapate ubuyu. Natamani nipate full story. Jamani, mambo pambe.
Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Saa ngapi kwanza sasa hivi jamani?
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda.
Basi sawa, haina shida. Nitaenda kufanyia marekebisho na kabla mchana itakuwa tayari.
Umesikia Mr. Katunzi? Mchana utaipata ramani yako.
Okay, basi sawa.
Basi nitasubiri kutoka kwenu. Nimefurahi kufanya kazi na nyie.
Asante sana.
Nasubiri mrejesho.
Hakikisha unakamilisha kwa wakati Neli. Hii kazi imebeba mustakabali wa kazi yangu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun.
Mr. Katunzi, nikusindikize?
Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Kama ukipenda.
Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,
Karibu tena Mr. Katunzi.
Nitakaribia.
Asante.
Baki salama.
Asante.
Haya.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa wewe? Neli, nenda kaendelee na majukumu yako.
Madam, Mr. Katunzi ameondoka sasa hivi.
Ni kuhusu mradi. Kama unavyojua ulikuwa ni wa Nice na nilifanya makosa kuleta kwako. Kwa hiyo Nice amemind kinoma yani.
Hii ni kazi ya ofisi Neli, na nimefanya haya yote kwa sababu ya maslahi ya kampuni. Sidhani kama kuna tatizo. Mradi ashike nani?
Lakini
Fanya kazi yako Neli, hayo mengine niachie mimi.
Unadhani unafanya nini Maya?
boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,